Mwandishi wa habari za michezo nchini na mdau wa michezo na of course miongoni mwa nguli katika soka la Tanzania, anamzungumzia Shaffih Dauda, ametoa asilimia zake za nani ambaye anaweza kupaa angani, ni nani ambaye anaweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa baina ya Young Africans na Simba Sports Club. Yeye karata yake ameitupa moja kwa moja kwa Young Africans, kwa maana ya kwamba ameelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye anaona Yanga jinsi ilivyo na structure yao ya uchezaji, quality yao, lakini pia na aina ya wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. Ni wapinzani ambao wanacheza soka ambalo linafanana kwa namna moja ama nyingine, ni washindani ambao wana asili moja na wana tabia zinazofanana. Hivyo basi wakati wowote na saa yoyote na kwa namna yoyote ambayo Yanga wataitumia katika hali ya umakini na umakini wa hali ya juu, basi wanaweza wakawapa credits za kuweza kuichafua Mamelodi Sundowns na kuweza kuvuka kuelekea katika hatua inayofuata ya michuano hii ya CAF Champions League. Na Shaffih Dauda pia ametanabaisha juu ya mambo mengi tu ikiwemo asili ya Mamelodi Sundowns, ni vitu gani hasa wanajivunia, ni eneo gani hasa wanajivunia katika kikosi chao, na ni kitu gani hasa pengine kinakuwa ni udhaifu kwao kwa namna moja ama nyingine. Udhaifu wa Mamelodi Sundowns hupo katika eneo la defensive, kwa maana ya ulinzi, safu ya ulinzi ya Mamelodi Sundowns ikiwa inafikiwa mara kwa mara inakuwa ni dhaifu sana na inaruhusu pia mwanya wa magoli, na kimsingi imekuwa hivyo katika mechi kadhaa ambazo wamecheza za michuano ya klabu bingwa, wakiruhusu lango lao kutingishwa na wapinzani. Na of course hilo ni kitu ambacho nimekizungumza kwamba hata mwaka jana ambapo walikosa kutinga katika hatua inayofuata, haina maana ya kwamba ilikuwa ni timu ambayo haikuwa na uwezo, hapana. Of course so far so good ni kwamba tu waliruhusu magoli katika uwanja wa nyumbani takriban magoli 4, na ni kitu ambacho pia kiliwatoa katika nafasi ya wao kushiriki michuano hiyo katika hatua inayofuata ya nusu finali. Na this time around wanakutana na Young Africans, timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi nyingi, timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi kweli kweli, na kimsingi itakuwa ni vyema, itakuwa ni vizuri, itakuwa ni fantastic kama Young Africans kwa nafasi ambazo watabahatika kuzipata wakazitumia vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa kuweza kutinga hatua inayofuata, kuweza kwenda mbele zaidi. Na so far so good, amelizungumza katika hali ya msisitizo, ingawa anasema kwamba kuna wachezaji baadhi ambao wanaweza wakaifanya Young Africans iwe timu tishio na yenye mafanikio katika kipindi hiki cha hivi karibuni, akimzungumzia Pacome Zouzoua, akizungumzia pia juu ya uwezo wa Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli pia, akitaja hiyo idara ya ushambuliaji pale juu ya kwamba upo uwezekano mkubwa Young Africans kufanya vizuri na